Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu. Haleluya. Basi tuko tena hapa mbele za Bwana. Haleluya. Nilisema huko nyuma, Roho Mtakatifu ni mtu kabisa, yupo dunia nzima, na ni roho mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye akili, mwenye uwezo kupita roho zote. Tena yeye ni baba wa roho zote, ni wa thamani na ana maana na anaweza kuliko Umoja wa Mataifa, anaweza kuliko chama chochote, anajua kila kitu kuliko mtu mwenye degree, mtu mwenye PhD, msomi wa hali ya juu hawezi kushindana na Roho Mtakatifu. Daktari bingwa hawezi kushindana na Roho Mtakatifu. Tajiri wa matajiri wa matajiri hawezi kushindana na nani? Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mwanzilishi wa matajiri. Yeye anamiliki kila kitu na anaona kila kitu na yupo kila mahali. Haleluya. Kwa hiyo anatujua sisi vizuri kwa sababu tulitoka kwake. Yeye ndiye aliyetuumba na yeye anayajua maisha yetu hata ya baadaye, na anaelewa unachohitaji hata kabla hujamuomba. Haleluya. Sasa anajua haja yetu ya leo ni nini. Ndio maana anatufundisha somo linaitwa utukufu wa Mungu pamoja na mtu, au Kiingereza tunaweza kusema the glory of God, utukufu wa Mungu pamoja na mtu. Kumbuka kule nyuma tulifundisha upako wa kumiliki na kutawala. Tukasema kwamba kumiliki tu haitoshi, unaweza ukamilikishwa ardhi kabisa, tena maeka na maeka, ukashindwa kujenga. Unaweza ukamilikishwa maduka ukashindwa kuyaendesha. Unaweza ukamilikishwa magari, ukaambiwa bwana, magari haya 20 ya kwako, yaendeshe sasa, au ufanyie biashara, au uyatunze, au tuone yanafanya kazi, utajikuta unashinda. Ndio tukasema hapana, kumbe upako wa kumiliki peke yake hautoshi, inatakiwa neema nyingine ya upako wa kutawala. Haleluya. Sasa huo upako wa kutawala huo ndio unaotakiwa. Maana yake kutawala ni kukimudu hicho kitu kikuletee nini? Faida. Kutawala ni kuweza kusimamia. Kutawala ni kuweza kuzuia jambo baya lisitokee. Kutawala ni kuweza kuruhusu mambo mema tu. Kutawala ni kuongoza, kuyasimamia mambo yakafanikiwa kwako wewe na kwa watu wengine. Sasa Roho Mtakatifu aliona tukiishia tena pale kuna kitu tunaweza tukakosa. Sasa kumbe kuna hiyo neema ambayo Inakuwezesha wewe kutawala na mambo yakaenda vizuri yakakuletea faida. Hicho kitu kinaitwa utukufu wa Mungu pamoja na wewe. Haleluya. Utukufu wa Mungu pamoja na wewe. Hasa wewe kazi yako ni kusikiliza vizuri ili maisha haya tunayofundishana yanapatikana, yapo karibu na wewe, yapo kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo karibu sana na wewe, yupo hapo hapo, tena yuko ndani yako. Kadiri unapojifunza hili neno kwa bidii, linapokuingia ndani neno na kuanza kukutawala neno, ina maana Roho Mtakatifu anakutawala. Na akikutawala Roho Mtakatifu atakuwezesha wewe kuwa na utukufu wa Mungu na uweze kuyatawala mazingira yako, uweze kutawala mwili wako, uweze kumtawala adui yako. Haleluya. Kwa sababu unakubali ukubali, unaamini uamini, maadui wapo wanaoonekana na wasioonekana. Na kuna baadhi yetu hapa kabisa wanawaelewa maadui zao wanaoonekana ni watu kama wao. Haleluya. Ukiwa na utukufu wa Mungu unaweza kumtawala na kumdhibiti huyo adui kabisa, mpaka atakuogopa na atakaa mbali, na wakati mwingine huwa anahama, anakimbia kabisa. Haleluya. Sasa ni jukumu lako kusikiliza vizuri sana. Tunaanza na tafsiri. Hivi utukufu ni nini? Utukufu ni nini? Hiki kitu ukishataja utukufu umetaja Mungu bila kujua. Maana yake mtu peke yake hawezi kuitwa mtukufu, hawezi. Ila watu kwa sababu tu ya kutokuelewa maana ya hilo neno ndio wanaweza kusema mtukufu fulani, mtukufu fulani. Hakuna mtu anaweza kuitwa mtukufu bila neema ya nini? Ya Mungu. Haleluya. Sasa utukufu ni heshima ya hali ya juu sana. Narudia tena, utukufu ni heshima ya hali ya juu sana inayoambatana na uweza, utiisho, nguvu, mamlaka, moto na uwepo wa Mungu. Haleluya. Yaani ni heshima ya hali ya juu sana. Lakini heshima hii mtu anaipata kwa sababu tu kuna uweza wa Mungu unatoka ndani ya huyo mtu. Kuna uwezo ambao anafanya zaidi ya uwezo wa kibinadamu. Huyu mtu anaheshimika. Haleluya. Na tena huyu mtu anakuwa na utiisho, utiisho kabisa. Watakuja wachawi kutaka kumloga, wanakimbia. Majini yakija kutaka kumletea madhara, yanakimbia. Adui akija na silaha ya namna yoyote haifanyi kazi. Sasa huyu mtu mwenye utiisho wa namna hiyo ana utukufu wa Mungu. Haleluya. Lakini pia huwa kuna kuwepo nguvu za Mungu. Na sio nguvu za Mungu tu, pana kuwepo na mamlaka. Akisema kitu huyo mtu ni lazima kitatendeka, kwa sababu kitafanywa na nani? Na Mungu. Na pia kwenye ulimwengu wa roho huyu mtu huwa anawaka moto. Anawaka moto kabisa, hawezi kusogelewa na nguvu za giza. Ndio maana pale kwenye Ibrania 1:7 anasema huwafanya watumishi wake huwa miali ya moto. Huyu mtu mwenye utukufu wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho anawaka moto ndani na nje. Haleluya. Na mwisho kabisa panakuwepo sasa uwepo wa Mungu unatembea. Uwepo wa Mungu unatembea. Roho Mtakatifu anakuwepo karibu sana na yeye. Lakini cha mwisho kabisa, hayo yote niliyoyasema, Mungu mwenyewe anakuwa yuko hapo hapo. Haleluya. Kwa sababu bila Mungu kuwepo, utukufu wa Mungu hautakuwepo. Sasa kwa nini Mungu akaanzisha kanisa? Nia yake nilisema siku ile, tuweze kumiliki na kutawala. Na hatutaweza kumiliki na kutawala kama tutakuwa hatuna utukufu wa nani? Wa Mungu. Huo utukufu wa Mungu huo ambao na Mungu anakuwepo hapo hapo, ndiyo neema pekee Kwa mtu itakayomwezesha kutawala kila kitu. Haleluya. Watu wengi sana wanafikiri hivyo vitu ni vya wachungaji, vya maaskofu au watumishi wa Mungu. Hiki kitu unaweza ukawa nacho wewe, au hiki kitu ni mgao wa mtu yoyote atakayeelewa, akakiamini, akaamua kung'ang'ana mpaka akipata. Kwa sababu huu utukufu wa Mungu sio kwenye huduma tu. Utukufu wa Mungu unaweza kuonekana kwenye biashara. Huyu mtu anaonekana biashara yake inainuka haraka haraka, akiweka kitu chochote kinanunuliwa haraka haraka, hata kile ambacho hakihitajiki kabisa yeye akileta kinanunuliwa. Inachojali ni yeye anahitaji pesa, akiuza hata pumba inanunuliwa, akiuza miti inanunuliwa, akiuza mandazi inanunuliwa, akiuza chochote kinanunuliwa. Akiamua kwenda kulima mahali ambapo watu wote hawakuvuna, yeye anavuna. Ndio utukufu wa nini? Wa Mungu. Unaweza kuonekana utukufu wa Mungu kwenye uongozi, labda wewe ni mwanasiasa, yaani watu wakisikia unatoa hotuba yako, watu wanajaa tele mpaka kwenye maredio, kwenye matelevision. Hiki kitu kinaitwa nini? Utukufu wa Mungu. Unapata kibali kila mahala. Utukufu wa Mungu unaweza kuwepo kwenye elimu. Labda mwanafunzi anasoma kwenye shule, wengine wote wanashindwa, yeye wanachoshindwa wenzake, yeye ndo anaweza. Mpaka wanasema huyu mtu ana kipawa tofauti, ana kipaji tofauti. Kwa hiyo utukufu wa Mungu sio kwenye huduma tu. Tunaposema utukufu wa Mungu sio kanisani tu. Utukufu wa Mungu ni kwenye maisha yako wewe mwenyewe. Utukufu wa Mungu unaweza kuonekana pia kwenye afya yako. Watu wengine wanaumwa, wanahangaika hospitali, wanahangaika wapi, wanahangaika wapi. Wewe wakikutazama, kama ikitokea utaumwa, sio kwamba utaumwa kabisa. Unaweza ukaumwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu umepona, unaenda kwenye kazi zako, na hujaenda hospitali, hujaenda wapi. Haleluya. Mwenzako akiumwa kitu kama hicho hicho, anaburuzwa mwezi mzima, atalazwa Mawenzi, utasikia amehamishwa, amepelekwa wapi? KCMC, mara amepelekwa Nairobi. Huyo mtu hana utukufu wa Mungu, ni mtu peke yake. Haleluya. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unakuwepo kila mahala. Sasa utukufu wa Mungu pia unakuwepo kwenye msukosuko. Haleluya. Kwenye msukosuko, kwenye tatizo, kwenye shida. Hata itokee shida ya namna gani, mwisho wake inakuongezea sifa. Haleluya. Maana hiyo shida au msukosuko wanaujua, ukimwendea mtu msukosuko wa namna hiyo, huyo mtu lazima aangamie. Sasa wewe unaona kimekupata kitu hicho hicho ambacho wengine wameshaangamia, wewe umetoka salama. Unakuja msukosuko wa pili, umetoka salama. Inakuja shida ya tatu ambayo ni ngumu kweli kweli, hiyo sasa wengine wanakufa, wewe unatoka hapo hapo. Ajali inatokea, gari inaanguka nyaka nyaka, inaanguka huko polini kwenye shimo, na watu wote hawatoki. Wanakuta mtu mmoja tu anasoma Biblia yake ambaye ni wewe. Huo ni utukufu wa Mungu. Haleluya. Sasa hiki kitu kila siku nasema jamani, sio dini, hiki kitu maisha. Yaani kwenye mambo ambayo ni mazito, ambayo hawezi mwanadamu, wewe utawezeshwa na nani? Na Mungu. Sasa wewe utukufu wa Mungu unapokuwa unaambatana na wewe, ndio unatembea kwa ushindi siku zote. Ndio maana sikiliza vizuri basi, haya ni maisha yanatoka mbinguni, lakini yapo karibu na wewe. Kazi yako ni kujifunza, kuelewa na kuamini. Haleluya. Sasa utukufu wa Mungu ni kitu cha thamani sana. Haleluya. Hasa kitu cha thamani lazima kitunzwe, maana yake huwa kinapotea. Utukufu wa Mungu huwa unaondoka kama usipofundishwa vizuri namna ya kuutunza ili utukufu wa Mungu ubakie kwenye maisha yako siku zote. Usipotunza utukufu wa Mungu unafanya nini? Unaondoka. Hasa ni kitu cha kutunza, ndio maana lazima tufundishane vizuri. Hasa namba 3 ndio nimesema hivi, namna ya kudumisha utukufu wa Mungu, namna ya kutunza utukufu wa Mungu, namna ya kulea utukufu wa Mungu usikuache. Sasa hapo ndio unisikilize vizuri sana. Huu utukufu ukiuonja halafu baadaye ukakuacha, utajuta kwa nini ulizaliwa hapa duniani. Kwa sababu kwenye utukufu wa Mungu unaishi kwa neema ya Mungu, kwa kufanikishwa na Mungu, kutetewa na Mungu, kulindwa na Mungu, kila kitu kinakwenda kiulaini ulaini. Sasa ukichezea alafu hichi kitu ulichoonja kikaondoka, utajuta kwa nini ulionja utukufu wa Mungu. Kwa sababu ni afadhali usingekipata kuliko kupata kitu kikafanya nini? Kikapotea. Haleluya. Sasa utukufu wa Mungu huu ukitaka usipotee, ukitaka udumu nao, ni lazima ama unapenda ama upendi, maana yake ni kitu cha thamani, ni kitu kizuri. Kama ambavyo unaficha pesa zako, kama ambavyo vitu vya thamani sana unavijali sana. Sasa cha kujali kupita vyote ni nini? Ni utukufu wa Mungu. Na ndio maana kwenye Ibrania 2:3 pale panasema hivi, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Wokovu huu ulinenwa na Bwana Yesu Kristo mwenyewe, baadaye ukaendelea kunenwa na wanafunzi wake, baadaye sisi tunaendeleza. Haleluya. Nia ni kuleta utukufu wa Mungu kwenye maisha ya watu. Haleluya. Sasa cha kwanza kabisa, ukitaka utukufu wa Mungu udumu kwenye maisha yako, ni lazima kushika maagano ya Mungu. Kushika maagano ya Mungu ni kufanya nini? Ni kutafuta kila njia kuelewa alichokisema Mungu kwa ajili ya maisha yako na kukizingatia. Haleluya. Kujitahidi kuelewa alichosema Mungu kwenye maisha yako. Amesema ufanye nini? Fanya. Amesema usifanye nini? Usifanye. Amesema acha nini? Acha. Amesema uende wapi? Nenda. Amesema usiende wapi? Usiende. Huko ndio kushika maagano. Haleluya. Kwa sababu yeye Mungu anashika maagano. Haleluya. Mungu anashika nini? Maagano. Tukitazama hapa tabia ya Mungu kwenye Danieli 9 mstari wa 4 inasema hivi: nikamuomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Mungu ana rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, na yeye Mungu anashika maagano. Mungu akisema kitu amesema, hawezi kugeuka. Sio kama shetani ni kigeugeu. Mungu sio kigeugeu. Haleluya. Hata tunaposema kushika maagano, kuna mtu kwenye Biblia alijitahidi sana, anaitwa Samuel. Hapa kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 19, nitasoma katika jina la Yesu ili uweze kujua kushika maagano ni kufanya nini. Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Samueli akakua. Haleluya. Katika kukua kwake Samueli alikuwa pamoja na Bwana siku zote. Kwa sababu gani? Hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Kutokuliacha neno la Mungu lianguke chini, maana yake kila alichojua kwamba hiki ni Mungu amesema, alikizingatia na kutii vile vile kama alivyoambiwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Sasa huyu Ni Samuel. Hasa kushika maagano ni kufanya nini? Watu wengi sasa, mtu anaweza kusema sasa mimi nifanyeje? Hasa kwa wewe hapo, zingatia mambo mangapi? Matatu makubwa. Haleluya. La kwanza, usijilipize kisasi kama utukufu wa Mungu unaambatana na wewe. Mwachie nani? Ukiamua kulipa kisasi, maana yake umechukua utukufu wa nani? Wa Mungu. Mungu anakataza kujilipiza nini? Kisasi. Anataka umwachie yeye mwenyewe, na yeye amesema kisasi atafanya nini? Atalipa. Tazama kwenye Ibrania 12:9. Nasoma katika jina la Yesu. Sasa hiyo ni kwa wewe. Usifanye nini? Usijilipize. Warumi, sorry. Warumi 12 mstari, Warumi 12, sorry, sio mstari wa 19. Ni mstari wa 19. Haleluya. Warumi 12, badilisha pale, andika mstari wa 19. Haleluya. Nasoma, pameandikwa hivi: wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Haleluya. Sasa sijawahi kusisitiza hichi kitu hapa hata siku moja. Mungu akikukamata unalipa kisasi, maana yake umejifanya wewe ndio Mungu. Umechukua utukufu wa nani? Wa Mungu. Mungu hataki kabisa, anataka yeye asimame kukutetea wewe. Manake wewe kwenye ulimwengu wa roho huoni yanakotokea nini? Matatizo. Yeye Mungu anaona na ana kipimo sahihi. Kwa hiyo Mungu anapokataza kulipa kisasi, kulipa kisasi ni kazi yake tu. Hakuna kiumbe chochote kinachoruhusiwa hapa duniani. Haleluya. Sasa hii sijawahi kuisisitiza hapa hata siku moja au kokote nilikofundishwa. Ndio hii Biblia hii kila siku unaposoma inakuwa mpya kwako. Sasa kumbe nimekuja kugundua kwamba ukilipa kisasi maana yake umechukua utukufu wa nani? Wa Mungu, na Mungu atapambana na wewe. Haleluya. Sasa hebu tuseme kwa pamoja, kwa sababu tunasoma kila siku, usijilipize kisasi. Sasa ni serious. Haleluya. Maana yake watu hata sasa hilo neno wamesikia, lakini bado wanalipa nini? Kisasi cha kimya kimya au cha waziwazi. Haleluya. Hasa mwambie mwenzio, mwambie ndugu yangu, imeandikwa usijilipize kisasi. Kisasi ni juu ya Mungu mwenyewe, maana atalipa. Ukilipa kisasi cha waziwazi au cha kimya kimya, umechukua utukufu wa Mungu na Mungu atapambana na wewe. Haleluya. Haleluya. Hii ndio Injili. Injili ni habari njema tu. Inatia aibu tena inashangaza mpaka hata watu wa mataifa wakikutwa walokole kwa walokole wanapigana. Yaani watu wao wanafadhaika, hata watu wa kidunia wanasema bwana, haijawahi kutokea walokole wanapigana. Mimi mwenyewe hapa sijawahi kuwaona, labda wewe kama uliwahi kuwaona. Haya, itokee kwamba mlokole na ambaye sio mlokole wanapambana, wanapigana ngumi, bado watu watasema huyu amekosea. Mtu aliyeokoka uruhusiwi kufanya nini? Kupambana kwa ngumi, kwa matusi au silaha yoyote, fimbo, jiwe. Ukionekana umerusha jiwe hivi, umeshachafua hali ya hewa. Sasa Mungu kama Mungu akikukamata unajilipiza kisasi. Ni kweli umechokozwa, ni kweli kabisa umechokozwa na watu wote ni mashahidi, lakini ipishe ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Jamani, kulipa kisasi ni kazi ya Mungu peke yake. Ukijilipiza kisasi umechukua utukufu wa nani? Maana yake umejifanya wewe ndio uliyeumba mbingu na nchi na kila kiumbe.
Sasa na Mungu hataki utukufu wake ufanye nini? Uchukuliwe. Atapambana na wewe na atakubana mbavu mpaka utajuta kwa nini ulijilipiza kisasi. Huko nyuma ulikuwa unafanya kwa sababu ilikuwa haijafundishwa. Kwa nini? Kwa msisitizo. Sasa wewe ukiona mimi nimefundisha hivi kwa msisitizo, pale ambapo unasema mimi bwana hiyo kwangu ni ngumu, sasa utaumia. Ni afadhali iwe rahisi. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kushika maagano, hakikisha kama ulikuwa na tabia ya kujilipiza kisasi, acha, na Mungu atakutetea, na atakachomfanya adui yako Mungu ni kikubwa kuliko ambacho wewe ungefanya. Sasa afadhali umwachie yeye. Haleluya. Kingine cha kuvunja maagano, unatakiwa ushike maagano. Ni nini Mungu akikukamata anasema umevunja nini? Maagano. Ni kutolipa zaka, kutotoa zaka kamili ni kuvunja nini? Maagano. Sasa lazima ushike maagano. Twende Malaki 3 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mungu nia yake ni kukulea, kukutunza. Lakini ukiacha kutoa zaka au ukitoa zaka pungufu isiyo kamili, ina maana ile nafasi ya kumkemea yeye alaye, ye Mungu afanye. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri ukiwa mtakatifu hufanyi dhambi kabisa, lakini zaka hutoi, bado utashambuliwa na maadui kama kawaida, hata kama hufanyi dhambi. Ukiacha kushika agano la kutoa nini? Zaka, hiyo ni kodi kwenye ufalme wa Mungu. Ni lazima utoe zaka kwa usalama wako wewe mwenyewe. Unaweza ukakaa vizuri binti Sayuni, hufanyi dhambi, umetulia, hutukani watu, hujilipizi kisasi na nini, lakini eneo la zaka hutoi, utakuwa maskini na maadui zako Mungu atawaachilia. Haleluya. Sasa hilo ni jambo la ngapi? La pili. Usijilipize kisasi, usiache kutoa zaka, ni lazima kwa usalama wako wewe mwenyewe. Lakini kingine, wakati tulikuwa tunaimba sifa hapa, nikapewa andiko lingine, maana huwa silisisitizi sana. Ibrania 10 mstari wa 25. Mungu atakuhesabia umevunja maagano usipofanya hii. Nasoma katika jina la Yesu. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Siku ya kuja Yesu kurudi hapa duniani inafanya nini? Inakaribia. Tusiache kukusanyika. Kanisa letu hatusemi hiki kitu kwa msisitizo. Kumbe sasa hapa ndio tunafundishana maarifa. Haleluya. Sasa usipokuja ukayakosa maarifa, shetani akakuonea, tutaaibika sisi wote. Itaonekana mtu wa kanisa lile kafanyiwa hili na lile na lile, inaonekana mchungaji wake afundishi vizuri. Sasa Mungu anasema tusiache kufanya nini? Kukutanika pamoja. Maana yake kuja ibadani ni sehemu ya kushika maagano. Leo tunaishia mambo hayo matatu. Usijilipize kisasi, usiache kulipa zaka, usiache kuja kanisani. Pana maarifa yatakayokuongezea wewe utukufu wa Mungu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Usipokuja ukakosa fundisho fulani, basi eneo lile la utukufu utalikosa. Haleluya. Sasa kitu kingine, ili utukufu wa Mungu uweze kubakia kwako, ni kutenda haki. Kuijua haki ni rahisi sana, wala hiyo haina fundisho, haina nini. Jambo lolote ambalo wewe hupendi kutendewa, usimtendee mwenzio, utakuwa umetenda haki. Sasa ni nini ambacho wewe hutaki kufanyiwa? Usimfanyie mtu, utakuwa umetenda haki. Wala hamna cha kuorodhesha hapo. Haki ni kile kitu ambacho wewe hupendi mtu mwingine akufanyie wewe, na wewe usimfanyie mwenzio. Haleluya. Au kitu ambacho unataka watu wakufanyie na wewe wafanyie hicho hicho, ndio kutenda haki. Haleluya. Kwenye Ibrania 1:9 imeeleza tu vizuri sana. Inasema hivi: umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Haleluya. Narudia kidogo hapo. Kutenda haki ni kutenda kila kitu ambacho wewe ndio unataka ufanyiwe. Haleluya. Na kitu kingine ambacho wewe hutaki kufanyiwa, usimfanyie mtu yoyote. Mungu mbinguni anakuhesabia wewe ni mtu wa haki. Kuna watu wengine kitu ambacho hataki yeye kufanyiwa, lakini wengine anawafanyia. Yeye anawafanya kazi na yeye anafanya kazi mahala. Yeye siku ya mshahara wake anatoa macho kweli kweli, tena wa kwanza kufika, anadai mshahara wake. Sasa ameshachukua ule mshahara na unatosha kuwalipa wafanyakazi. Hawa wafanyakazi wengine anawazungusha zungusha. Kama unataka uonekane umetenda haki, ukitoka tu kule kuchukua mshahara wako, pita moja kwa moja, ukirudi tu nyumbani, wanaokudai mshahara wote ufanye nini? Uwape. Maana wewe ulikuwa wa kwanza kuchukua mshahara na wewe wa kwanza kulipa mshahara. Kuna watu hapa wanapenda shikamoo, anapenda kuamkiwa. Sasa kama wewe unapenda kuamkiwa, haki na wewe amkia wale watu ambao wanastahili shikamoo kutoka kwako. Haleluya. Kuna watu hapa wanapenda sana kukopa kopa, lakini wewe ukienda kwake kukopa hata 500 anajifanya hana, wakati anazo. Moyoni mwake anasema, ah, huyo anaweza asilipe bwana, hawa walokole misi wamewalipagi hapa. Sasa mbona wewe unakwenda kukopa kwa wenzako? Tuache kukopa. Kuna mtu anapenda kuomba vitu kwa wenzake, akishiwa unga mbio, jamani, niongeze nusu kilo tu, maji nimekosea, amekuwa mengi. Lakini yeye wakija kumuomba unga wenzake, kwamba ina maana alipokuwa anabandika hiyo sufuria hakujua hana unga. Lakini watu wengine bwana, wakati wewe maji yakizidi unakimbia, hebu kimbia haraka, maana mtu fulani unamuona ni wa kwako, akupe unga haraka hata nusu kilo. Kuna watu hapa wanapenda kuwazima nguo za wenzao, hasa akina mama, kwamba leo ni sikukuu, leo nataka kutoka, leo nakwenda sio kwenye kikao gani, leo nakwenda kwenye sakosi, leo nakwenda kwenye vikoba. Hataki kuvaa zile za kwake, anaona zile za grade ya chini, anaazima. Sasa na mwenzako mwingine hali yake ngumu, akisema aje aazime ya kwako na yeye aende kwenye vikoba, unasema ataifubaza. Wewe huwezi kufubaza mwenzako. Sasa chochote usichotaka kufanyiwa usimfanyie mtu, na chochote unachotaka kufanyiwa basi wafanyie watu wengine. Umetenda nini? Haki. Na Mungu akatakutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Haleluya. Lakini kitu kingine, ukitaka utukufu wa Mungu udumu kwako, ni kudumisha nini? Upendo. Hapo Mungu hana majadiliano, hapo ni amri. Kwenye Yohana ile 15 mstari wa 12 peke yake na mstari wa 17, Mungu amesema kabisa, amri mpya na wapa, penda neni. Kupendana ni nini? Ni amri.
Alafu ndio nitasoma hayo mengine yote. Yohana 15 nitasoma 12 na ile 17. Alafu nitarudia tena kuisoma yote. Haleluya. Yohana 12, 15, sorry, mstari wa 12. Yohana 15 mstari wa 12. Imeandikwa, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Ni amri. Haleluya. 17 anasema tena, haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Na waamuru ni amri. Amri mpya ni amri. Kupendana ni nini? Ni amri. Ukitaka utukufu wa Mungu ubakie kwenye maisha yako, Mungu na wewe muwe kitu kimoja. Ni amri kuwapenda watu wote. Akiharibu mtu, we hesabu tu ni mapepo yamefanya nini? Yamemtumia. Kwa hiyo usianze kumhukumu, usianze kumlaumu, usianze kumkasirikia. Ukiweza hiyo, utukufu wa Mungu utafanya nini? Utabaki. Kama Mungu angekuwa kama wewe na watu mambo wanayoyafanya mengine unayajua, dunia hii ungekuwa uliishaichoma siku nyingi. Hebu muulize mwenzio. We muulize tu, mwambie hivi hivi, ndugu yangu, ungekuwa wewe ndio Mungu na mambo wanayofanya watu mengine unayajua yamekuuzi sana, hivi dunia ingekuwepo? Sasa ni kwa sababu ya upendo wa Mungu na huruma ya Mungu ndio maana hii dunia bado ipo. Ungekuwa wewe ndio Mungu, mimi nina wasiwasi japo sina uhakika, hii dunia ungekuwa ulishaichoma siku nyingi. Haleluya. Sasa nataka nikusomee utukufu wa Mungu unakuwa kuwaje kwenye Yohana 15:1 mpaka 17. Nitasoma upesi upesi. Haleluya. Nasoma katika jina la Yesu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kila tawi ambalo linazaa Mungu analisafisha ili lizidi kuzaa. Unavyoonekana unafanya vyema eneo fulani, Mungu anazidi kukusaidia ufanye vyema zaidi. Unapofanikiwa kwenye eneo fulani, Mungu anakusaidia uzidi kufanikiwa zaidi. Kama hivi mimi ninavyofundisha, Mungu akiona nafundisha vizuri, atanisaidia nifundishe vizuri zaidi. Usifikiri mwaka kesho nitakuwa nafundisha hivi. Mwaka kesho nitakuwa nafundisha vizuri zaidi. Ndio maana yake. Kama umekuwa mwaminifu kwenye kitu kidogo, Mungu atakufanya mwaminifu kwenye mambo makubwa. Haleluya. Kwa hiyo kama umetoa zaka kwenye 100,000, Mungu atakusaidia kutoa zaka hata kwenye milioni 80. Haleluya. Maana yake hapa mimi na uhakika kuna mtu ni mwaminifu kwenye kutoa zaka kwa sababu hizo pesa zake bado zinaitwa vijisenti. Kwenye kutoa kwenye 10,000 kutoa 1,000, mtu ni mwepesi, kwenye 1,000 inauma. Kwenye milioni 80 zaka ni ngapi? 800,000 ni milioni 8. Milioni 8 kikapu chenye cha miki kile unajua kitajaa. Unaweza watu wakati wamefumba macho wakati wanamwabudu Mungu ukasema Bwana, mimi nachukua hela zangu zote hizi. Mimi nakueleza mapesa yakianza kuwa mengi sana, kutoa zaka unaanza kujihubiria mwenyewe kwamba sasa mimi nitoe milioni 8, na unamjua mzee fulani naye mzito, naye atoe milioni 20. Huyu mtu hapana, zitakuwa nyingi sana. Kuna roho kabisa inataka kugoma, lakini kwenye ndogo ndogo hizi kutoa 100 unatoa tu kwa sababu si ni 1000. Zikifika milioni 1,000 maana yake utoe milioni 100. Sasa wacha, kwa wakati mwingine fedha huwa haziumi. Kuna mwingine anaamua tu kuingizia kwenye akaunti. Inapokuja zaka ya mifugo, haleluya, wewe ni Masai, Sasa una ng'ombe 1000, unatakiwa uswage ng'ombe 100 upeleke kwa mchungaji. Mimi nakwambia ukoo utasema umepata kichaa, watakuja kuingilia kati. Wanakuja kurudisha hizo ng'ombe au wanakuja kukamata katikati. Unapeleka hizi ng'ombe? Hapana, hizi ni zaka nampelekea Mungu. Mungu gani? Unampelekea mtu ng'ombe 100? Mambo ya zaka inapoonekana zaka ni kubwa sana, mimi nakwambia huwa inaingiliwa na mashambulizi. Haleluya. Hii ndogo hii wala hatujui umetoa ngapi pale. Kabasha kembamba kamekonda, hiyo haina shida. Kuna mibahasha minene ambapo ndugu zako wakisikia umepeleka zaka na wanajua wao wana matatizo, labda hujawasaidia, wewe unamjali Mungu wako tu. Ndugu unasema hawa wengi mno, mimi sitawaweza. Mimi naamua kushikamana na nini? Na Mungu, ili utukufu wa Mungu usipotee. Zaka ikiwa kubwa sana huwa inashambuliwa na nafsi yako mwenyewe. Unaanza kuona aisee, sasa hapa tumeisha tajirika watu wengi. Hasa mimi tu nimetoa milioni 10, yule labda itakuwa 15. Maana unawakadiria watu, yule labda, yani leo tu ibada moja mchungaji apate milioni 100. Mtu anashambuliwa. Haleluya. Na kueleza hiki kitu utakuja kukutana nacho huko mbele, kwa sababu kutajirika utakuja kutajirika. Haleluya. Hasa na kuonya mapema, kama wewe ni mwaminifu sasa kwenye hiki kidogo, endelea kuwa mwaminifu hata itakapokuwa kubwa. Ndio maana tunafundishana mapema, maana nawaona hapa mamilionea, nawaona hapa mabilionea, nawaona hapa mazilionea, nawaona hapa. Haleluya. Hiki kitu chochote, si unaona ni kitu kidogo sana? Chochote unachoona kikubwa kilianza kama kidogo. Sasa hiki kimeanza kama kidogo, ndio maana naweka kama. Hiki kitu sio kidogo, hiki kitu ni kikubwa sana, ila kinaonekana kama kidogo. Sasa kitakapokuwa kikubwa halisia, fanya kama alivyosema nani? Mungu. Shika maagano yako vile vile. Haleluya. Naendelea kusoma hii Yohana 15 na nimefika mstari wa pili, naendelea wa tatu. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Haleluya. Hili neno ninalokuambia litakusaidia wewe kushinda mambo, litakusaidia kuwa safi. Haleluya. 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Haleluya. Hii inaonyesha kwamba ukiwa peke yako bila utukufu wa Mungu, bila Mungu kuwepo, hutafanikiwa eneo lolote. Haleluya. Ndio maana tunafundishana ili tujue. Hasa mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Haleluya. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Ukikaa ndani ya Mungu na neno lake hili likakaa ndani yako, ni lazima kufanikiwa, ni lazima. Hiyo anavyosema utazaa sana, maana yake utafanikiwa na utazidi kufanikiwa na utazidi kufanikiwa. Na Mungu akigundua unafanikiwa, anakuongezea ufanikiwe zaidi ili atukuzwe. Haleluya. Tuendelee mstari unaofuata wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Haleluya.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Hasa mstari ule wa 12, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tazama, yeye alitupenda mpaka akakubali kufa kwa ajili yetu. Hakuna mtu wa kawaida anayeweza hilo. Ikifikia kwenye mambo ya kufa, sasa mtu afe kwa ajili yetu, mtu anaweza kusema hili ni kubwa mno, mimi sio Yesu. Ataanza kujitetea. Haleluya! Lakini Yesu aliweza. Naendelea mstari wa 14. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Ukitenda kama anavyosema Mungu utakuwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya na waamuru ninyi mpate kupendana. Haleluya. Hiyo ndiyo namna ya kudumisha utukufu wa Mungu. Kushikamana na neno la Mungu, kushikamana na Mungu mwenyewe, kugundua kitu ambacho wewe hutaki kufanyiwa, usiwafanyie watu wengine. Kile unachotaka ufanyiwe na wewe uwafanyie watu wengine. Lakini kikubwa, amri ni kupendana, ni kuwapenda watu wote. Haleluya. Tazama namna nyingine tena ya kushikamana na Mungu inaonyeshwa hapa kwenye Yohana 17. Yaani wewe na Mungu mnashikamana, mnakuwa kitu kimoja. Nasoma Yohana 17 huu mstari wa 20 mpaka ule wa 26. Wala sio hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, nao hao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Haleluya. Utukufu ule aliopewa Yesu na nani? Na Mungu ametupatia sisi, ili tuwe na umoja kama yeye na Mungu walivyo umoja, na sisi tuwe umoja na nani? Na Mungu, tuwe umoja na Yesu Kristo. Haleluya. Na kwenda mstari wa 23. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao. Haleluya. Nawe uwe ndani yao. Mungu awe ndani yetu, karibu yetu, sehemu zetu, kila mahali. Haleluya. Huo ndio nini? Kuhudumisha utukufu wa Mungu. Yesu Kristo alikuwa na utukufu wa Mungu. Kama vile alivyo Mungu alikuwa vile vile. Ndio maana kuna mahali alisema mimi na Baba tu umoja. Haleluya. Sasa tuende sehemu ya 4, faida za utukufu wa Mungu kwa mtu. Kuna faida gani? Tusipofundisha hapo, mtu hutathamini hiki kitu. Sasa nafundisha ili uweze kuthamini hiki kitu. Utukufu wa Mungu ukiwa nao, Utapata faida zifuatazo. Cha kwanza, uwepo wa Mungu unatembea saa zote kwenye maisha yako. Mungu anajidhihirisha saa zote kwenye maisha yako. Chochote ukitaka kwa Mungu unapata, na chochote ukitaka Mungu asaidie anasaidia. Chochote ukitaka Mungu azuie anazuia. Chochote ukitaka Mungu afanye anafanya. Haleluya. Ndio Yohana 14:21 inasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hiyo ni namba moja. Mungu atakuwa anajidhihirisha kwenye maisha yako. Uwepo wa Mungu unatembea saa zote. Ukiliitia jina la Bwana lije lifanye kitu fulani, hicho kitu linafanya. Haleluya. Namba mbili, unapokuwa na utukufu wa Mungu wewe mtu binafsi, ninakuhakikishia unaishi bila magonjwa. Hata kama itatokea, lakini huo ugonjwa utakuwa umepita tu, utapona haraka na huo ugonjwa utafutika kabisa kwenye mwili wako. Haleluya. Ndio penye Yohana 10 pale pameandikwa hivi, kwa sababu tunapasoma kila siku. Mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sasa kwenye utukufu wa Mungu hapa unaishi bila magonjwa, na hata ukitokea ugonjwa unapona wenyewe bila kwenda hospitali, bila kutumia dawa, bila kuhangaika. Haleluya. Hatusemi haya ili watu waache kwenda hospitali, la hasha. Hivi vitu vinapanda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kama ukishajithibitisha kwamba mimi nimefikia kiwango, sio unajifanyia tu, ndio hata ukiumwa, maana yake una uhakika kwamba utapona bila dawa. Usinywe dawa. Ukiona una mashaka, unaona hapana, mimi bado nina mashaka, kunywa dawa, nenda hospitali, sio dhambi. Mungu ataitumia hiyo hiyo dawa kukuponya wewe, kwa sababu imani yako ni nini? Imani yako ni dhaifu. Kwenda hospitali sio dhambi, kunywa dawa sio dhambi. Kuacha kunywa dawa na hali wewe una mashaka kwamba mimi bila dawa sitapona, ndio umefanya nini? Dhambi. Haleluya. Lazima tufundishe hichi kitu ili kieleweke. Hiki kitu cha kuacha dawa inatakiwa uwe umekuwa kiimani na una uhakika kwamba hata usipokunywa dawa utafanya nini? Utapona. Unaacha kunywa dawa. Kama mimi huwa nina uhakika kwamba chochote nitakachoumwa nina uhakika kitapona chenyewe, kwa sababu neema ya Mungu itafanya kazi. Mungu ana nguvu kuliko dawa. Dawa ni bwana mdogo kuliko Mungu. Kwa hiyo natulia. Na hicho kitu kweli kinasukasuka, kinasukasuka, alafu kinaona huyu bwana kitu lake ili wache tuondoke. Pawe nyewe. Haleluya. Sehemu ya tatu, ukiwa na utukufu wa Mungu, maombi yote utakayomuomba Mungu yatafanya nini? Yatajibiwa. Tumesoma pale lakini tutarudia tena. Kila maombi utakayoomba kwa Mungu yana majibu, kwa sababu utukufu wa Mungu umeambatana na wewe. Yohana 15:16, nasoma katika jina la Yesu. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Basi maombi yote huwa yanajibiwa kwa mtu ambaye utukufu wa Mungu unaambatana na yeye. Haleluya. Halafu namba 4, huyu mtu mwenye utukufu wa Mungu huwa hawezi kupungukiwa kitu chochote. Haleluya. Hakuna kupungukiwa, kwa sababu utukufu wa Mungu uko na wewe. Mungu yuko na wewe. Yoshua 1 mstari wa 5 inasema jambo hilo.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Haina hata maelezo. Sitakupungukia wala sitakuacha. Kama ambavyo Mungu alikuwa na Musa, atakuwa na wewe mahali popote. Ndicho tunachokuja kutafuta hapa kanisani. Haleluya. Hatuji kujenga dini, tunakuja kujiunganisha na Mungu ili ukitoka hapa unaondoka naye. Anakusaidia kila kitu maeneo yote. Kipengele kinachofuata, ukishakuwa na utukufu wa Mungu unakuwa na ulinzi mkali sana. Ni Mungu anakulinda tena kwa ulinzi mkali sana. Haleluya. Hii Petro wa kwanza 1:5 imeandikwa, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, ili mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa siku za mwisho. Kwa hiyo unalindwa na nguvu za Mungu, na Mungu akikulinda hakuna silaha yoyote itakayokuweza. Haleluya. Zaburi 91 inasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Ndio imeandikwa hivyo, kwa sababu kila siku tunasoma soma. Kwa hiyo mabaya ya namna yoyote hayatakupata. Zaburi 105:14-15 anasema hata acha mtu akuone. Haleluya. Hata wafalme atawakemea kwa ajili yako, akisema msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii wangu. Maana yake Mungu atakuwepo hapo kuhakikisha hakuna mtu anayekuonea. Unapewa ulinzi mkali. Haleluya. Kumbukumbu 28:7 anasema adui yako atakapokuja kwa njia moja atapigwa na kukimbia kwa njia saba au hata zaidi ya saba. Maana yake wakati wa kukurupuka hawawezi kujipanga, watokee wamegawanyika makundi saba, wanakimbia. Inategemeana na hilo shambulizi Mungu atakayowashambulia maadui zako. Haleluya. Kwa hiyo njia saba hao nyingi watajikuta wamekimbia, na kila mmoja hapo atakapofika atasema sitarudia tena kumfuata yule jamaa. Haleluya. Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika dhidi yako haitafanya kazi. Silaha yoyote, bunduki, mawe, kisu, moto, uchawi, pepo, jini, mzimu, chochote watakachosema tupie hiki kwako hakifanyi kazi. Kwa sababu gani? Una utukufu wa Mungu. Haleluya. Kitu kingine, raha ingine iko hapa kwenye F. Ukiwa na utukufu wa Mungu unaishi kwa ushindi siku zote. Kwa nini tumeweka neno ushindi kwenye somo hili? Kwa sababu usifikiri maisha ni tambalale. Jamani, kwa Yesu sio tambalale tu. Itatokea misukosuko, zitatokea shida za hapa na pale, yatatokea mapambano ya hapa na pale, lakini mshindi kwenye mapambano hayo utakuwa wewe. Haleluya. Nikisema tu utakuwa umetulia raha kila siku, nitakuwa nakudanganya, na injili haisemi hivyo. Ndio maana lazima nasema niko pamoja na nyinyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, kwa sababu anajua kuna misukosuko itatokea, ili kwenye msukosuko huo, kwenye tatizo hilo, kwenye jaribio hilo la kukuaibisha, maana ni jaribio tu la kukuaibisha, na inaona kama anaanza kuaibika, anaanza kuaibika, alafu kwa sababu Yesu yupo, utukufu wa Mungu upo, unachomoza sasa. Wanaaibika wale waliotaka kukuaibisha.
Haleluya! Sasa waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wa 4 imeandikwa hivi: watoto wadogo mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Neno la maana hapo, mmewashinda, mmewashinda. Siku zote kinachotaka kukuaibisha kitashindwa, wewe utashinda. Siku zote vita yoyote itakayotokea, wewe utaibuka mshindi. Haleluya. Waraka wa kwanza Yohana 5:4 imeandikwa, huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, ni hiyo imani yetu. Haleluya. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ushindi utapata wewe. Na Yohana 12:31 inasema hivi, mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Mkuu wa ulimwengu ni nani? Ni Shetani. Shetani atakaye kufuatilia au atakuingia kabisa, lakini atatupwa nje kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukishakuwa na utukufu wa Mungu, huyo utukufu wa Mungu unafanya kazi automatiki kuliko FFU, kuliko jeshi la wananchi. Haleluya. Shetani akiingia tu ameshaingiza kichwa, anakuwa nyundo na moto, anatupwa nje na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu utukufu huo ni uweza, utiisho, nguvu, mamlaka, moto na uwepo wa Mungu, na Mungu yupo. Shetani anafanya kazi hapo? Hamna. Wewe utakuwa mshindi kila siku. Haleluya. Na hapa kwenye Warumi 8:31 inasema, je, Mungu akiwapo upande wetu ni nani aliye juu yetu? 37 inasema sisi ni washindi na tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa nini ameweka neno kushinda? Ina maana kuna wakati yatatokea mashindano, kuna wakati yatatokea matatizo, kuna wakati itatokea vita, itatokea. Usifikiri wewe utatulia tu unakuwa bibi tarabushi. Hamna. Kuna misukosuko, kuna songo mbingo kwenye wokovu, lakini songo mbingo hizo utakayeshinda ni wewe, na Mungu atatukuzwa kupitia kushinda kwako. Haleluya. Kwenye Zaburi hii 91:13 mpaka ile 16, hapa mimi ndio wanapopenda, manake majoka, masimba, mashetani, mapepo, majini, wachawi watashindwa tu, wewe utawakanyaga, manake utawatawala, utawadhibiti. Asubuhi ukitoka hivi getini, wananuna, wanakutazama vibaya kwa macho ya kengeza, lakini wewe unacheka tu. Haleluya. Zaburi 91 mstari wa 13 mpaka wa 16. Ninasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Imeandikwa hivi: utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Haleluya. Sasa hiyo imeandikwa lugha ya Kibiblia. Haya masimba haya na majoka, wana simba na nyoka, maana yake ni mapepo, ni majini, falme na mamlaka, wachawi, nguvu za giza, maroho yoyote, mizimu ambayo inataka kuja kukuaibisha, inataka kuja kukuonea, utawakanyaga kwa miguu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 14 unasema hivi: kwa kuwa umekaza kunipenda, nitakuokoa na kukuweka palipo juu, kwa kuwa umenijua jina langu. Utaniita nami nitakuitika, nitakuwa pamoja nawe tabuni, nitakuokoa na kukutukuza. Haleluya. Unaona huo utukufu wa Mungu, utakayetukuzwa ni wewe, pamoja na kwamba Mungu naye atatukuzwa. Kwa siku nyingi nitakushibisha, nami nitakuonyesha wokovu wangu. Haleluya. Mungu atakuonyesha kwamba mimi niko pamoja na wewe, kama nilivyokuwa na Musa, kama nilivyokuwa na Yoshua, kama nilivyokuwa na Ibrahimu, kama nilivyokuwa na Eliya na Elisha, hivi niko na wewe. Ndio maana usiogope shida yoyote, ninashughulikia mimi. Haleluya.
Tazama Marko 16 ule mstari wa 17 na wa 18. Ukiwa na utukufu wa Mungu ndivyo utakavyokuwa. Haleluya. Marko 16 mstari wa 17 na ule wa 18. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka. Narudia tena, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Haleluya. Kuna kushika nyoka. Watu wanakimbia wakiona nyoka. Hakuna kitu kinatisha kama nyoka. Sasa sielewi kwa nini, kwa sababu hana miguu au kwa sababu nini? Kwa sababu kwenye chumba chochote nyoka akiingia, kama ni chumbani, mmemuona anaingia, lakini hamjajua kama ametoka, watu hicho chumba hawatalala. Haleluya. Lakini nyau akiingia, kwa sababu ana miguu, ni rahisi kumpata. Nyoka anaweza akaingia kwenye shimo umo akajificha vizuri, au akaingia kwenye godoro. Watu wanaogopa kweli nyoka. Kumbe nyoka ndio nyanya kupita wote. Nyoka ni kusema tu njoo nikushike, maana imeandikwa nitashika nyoka. Leta kichwa chako, kamata kichwa. Nyoka usikamate mkia. Sasa lazima tujifunze kuwa askari hodari.
Amen.
Haleluya. Unasema naye kwamba Mungu akisema ndio, ndio. Akisema hapana, hapana. Imeandikwa nitashika nyoka, lakini leta kichwa chako nikushike kwa jina la Yesu. Unakamata nyoka. Ukishamshika shingo hivi, hana kazi tena, wala hana madhara, hana silaha nyingine. Silaha ya nyoka ni kichwa tu. Sasa unamuogopea nini? Haleluya. Kuna wakati lazima tuwe askari hodari, tunafanya na mazoezi kabisa. Huko mbele kule makomando kama akina Ima hawa, tutakuwa tunakwenda nao mahala kwenye majoka. Kila mmoja anikamatie nyoka mmoja aniletea, isipokuwa usishike nini? Mkia. Ukishika mkia lazima ageuke, maana na yeye ameandikiwa kwamba atakuponda kisigino, na yeye anaandiko, na wewe umeambiwa utamkanyaga kichwa. Sasa ukishika mkia atatimiza andiko, lazima akuponde nini? Kisigino. Labda kama umevaa buti nzuri na labda ina chuma, umejiweka sawa, mshike tu, akiponda pale meno yake yanavunjika. Haleluya. Kwa hiyo sisi haturuhusiwi kuogopa kitu chochote hata kama ni nyoka. Haleluya. Sasa tunaenda eneo lingine. Ukiwa na utukufu wa Mungu utapata mafanikio na kustawi siku zote. Haleluya. Kwa sababu gani? Yoshua 1 mstari wa 8 mpaka wa 9 imeandikwa hivi. Nasoma katika jina la Yesu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kama alivyokuwa na Musa, alivyokuwa na Yoshua, alivyokuwa na Elia, alivyokuwa na Elisha, alivyokuwa na Ibrahimu, alivyokuwa na Yakobo, vile vile Mungu bado yule yule, hajabadilika. Haleluya. Atakuwa na wewe siku zote, na anapigana vita Mungu. Mungu ni askari, Mungu ni jeshi, Mungu sio raia. Haleluya. Kwa hiyo utapata mafanikio na kustawi siku zote. Lakini sasa tunarudi kwenye somo letu la Jumapili iliyopita. Ukishakuwa na huu utukufu wa Mungu, ndipo utakuwa na uwezo wa kumiliki na kutawala. Bila utukufu wa Mungu, habari ya kumiliki na kutawala mpaka maadui zako sahau. Lazima utukufu wa Mungu uambatane na Wewe, na Mungu mwenyewe aambatane na wewe. Kutawala na kumiliki ni guarantee. Hebu tazama, Mungu alitoa amri hii mwanzoni kabisa mwa Biblia kwamba kabla hajakuumba alikuwa anataka utawale na kufanya nini? Na kumiliki. Lakini atakusaidia kwa hicho kinachoitwa utukufu wa nini? Wa Mungu. Sasa Mwanzo 1 mstari wa 26. Tazama, mtu anapoumbwa hapa amekusudiwa amiliki na kutawala na awe na utukufu wa Mungu. Nasoma katika jina la Yesu. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Narudia tena, mkaongezeke na kujaza nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa majini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hakuna ubishi. Mungu akisema amesema. Tuliumbwa ili tutawale, ili tumiliki, tuitiishe nchi na kila kiumbe chenye uhai kinachoenda juu ya uso wa nchi. Kiumbe hicho ni nani? Ni Shetani. Kwa sababu ndege wametajwa, wanyama wametajwa, samaki wametajwa, nchi imetajwa. Alafu kule mwisho na kila kiumbe chenye uhai. Shetani ni kiumbe, tena kina uhai na kinaenda juu ya uso wa nchi. Lazima tukitawale, lazima tukitiishe, lazima tukisimamishe, lazima tukimiliki, lazima tukinyamazishe katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini kuna mahala penye Mwanzo 9:2 hapa. Hapa ndio penye mgogoro na watu. Mwanzo 9:2 inasema hivi. Nasoma katika jina la Yesu. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini, vimetiwa mikononi mwenu. Kila mnyama wa porini, wa nyumbani, awe ndege awe samaki, atawaogopa ninyi. Sasa kwa nini wanyama wa porini wamekuwa vichaa, wamegoma, hawataki kutuogopa? Wewe unafikiri kwa nini? Kwa sababu mkao ni mbaya. Dhambi inasababisha wewe umuogope simba, tena ukimbie kweli kweli. Ukiwa huna dhambi, simba akikuona hivi anaogopa. Haleluya. Danieli waliwahi kumtupa kwenye tundu la simba waliowekwa njaa ili wamrarue, kwa sababu alikuwa na utukufu wa Mungu. Wale simba walishindwa hata kumsogelea. Haleluya. Dhambi inafanya ulichoambiwa utaweza, huwezi. Kilichoambiwa kitakuogopa kinakuwa kichaa, hakikuogopi. Chui ndio anafukuza mtu, simba anafukuza mtu, nyoka anafukuza mtu, kwa sababu wewe umevunja nini? Maagano. Utukufu wa Mungu wa nini? Hakuna. Ni ahadi kabisa ya Mungu. Kila kiumbe pamoja na shetani, viumbe vyote vinamuogopa nani? Mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni mtu na mtu ni Mungu. Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Twende namba 5. Lakini mtu akivunja maagano na kutenda dhambi, ndio hicho nilichosema, utukufu wa Mungu huwa unaondoka. Kwa nini mtu akienda porini akiona simba anatoka mbio ambazo hajawahi kukimbia tangu azaliwe? Tena mimi nataka niwaambie hivi, watu wa Olympic Wanaotafuta bingwa wa kukimbia duniani, mimi nakueleza hivi, mpaka sasa hivi hawajampata. Unaona kwa sababu gani? Wale watu wanaenda viwanjani au mahali popote, wanakimbia kwa ridhaa yao katika hali ya amani. Katika hatari inayotokea ghafla, mtu huwa ana mbio kuliko yule wa Olympic. Haleluya! Ukitaka kujua mtu mwenye mbio kupita wote aliyewahi kutokea, aliyevunja rekodi, ni mtu ambaye akikutana na simba ghafla na anajua ni kizubaa na uwawa, mbio zake huyu mtu huwa zinakuwa kali kweli kweli. Anaweza kupanda hata kwenye miba, anaweza kupanda ukuta ambao kwenye hali ya kawaida hawezi. Haleluya! Sasa ikitokea bahati nzuri watu wa kutaimu wa Olimpiki wapo, huyu jamaa anayekutana na simba ghafla, maana anakimbia kifo, ana mbio kweli kweli huyu mtu. Wakataimu kabisa, ametoka saa ngapi, amemaliza saa ngapi, na amepanda kwenye miba saa ngapi. Mtu anayeogopa kifo, mbio zake zinaongozwa kwa uwezo wa nani? Wa Mungu, kwa sababu Mungu ndio anayesimamia kifo. Bwana huua tena hufanya kuwa hai. Sasa Bwana anapotaka kukuokoa kwenye kifo, huwa anakuongezea speed na huwa anakuwezesha kupanda hata kwenye mti wa mwiba. Kuna mtu aliwahi kufanikiwa kumkimbia simba, akapanda wapi? Juu ya mti. Sasa wakati simba yule ameshauawa, watu wamejaa, wamekuja kumuokoa. Sasa wanamwambia, "Bwana shuka." Anasema siwezi. Kupanda uliweza, kushuka unashindwa. Shuka, miba inanichoma. Ulipandaje wakati unapanda miba ilikuwa wapi? Haleluya! Sasa kwa sababu utukufu wa Mungu umeondoka, ndiyo maana wanyama wamegoma kumuogopa nani? Mwanadamu. Utukufu wa Mungu ukiwepo, andiko bado lipo, kila mnyama wa porini na mnyama wa nyumbani atawaogopa ninyi. Haleluya! Sasa nataka muone mfano wa Sauli, mfano wa Israeli na mfano wa Samson. Haleluya! Hawa watu walikuwa na utukufu wa Mungu. Sauli alikuwa na utukufu wa Mungu, Israeli walikuwa na utukufu wa Mungu, na Samson alikuwa na utukufu wa Mungu. Lakini walipovunja maagano wakatenda dhambi, ule utukufu wa Mungu ulifanya nini? Uliondoka. Na sisi vivyo hivyo. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Neno ni lile lile jana, leo na hata milele. Na Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Hebu tumtazame Sauli. Alipofanya dhambi, Mungu alimuacha. Kwa hiyo utukufu wa Mungu huwa unafanya nini? Unaondoka. Haleluya. Nasoma sasa Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 na huu wa 23. Imeandikwa, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Haleluya. Ina maana ile neema ya Mungu aliyokuwa nayo Sauli baada ya kutenda dhambi ikafanya nini? Ikaondolewa. Na ilipoondolewa, basi akawa hana uwezo tena wa kutawala kama zamani. Tazama tena kwenye Wasamueli wa kwanza 16, huu mstari wa kwanza, halafu tutakwenda ule wa 14. Nasoma katika jina la Yesu. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanao. Maana yake hapo Sauli ameshafukuzwa kazi. Utukufu wa Mungu umefanya nini?
Umeondoka. Na baada ya utukufu wa Mungu kuondoka, Sauli aliingiliwa na roho nyingine mbaya. Mstari wa 14, Samueli wa kwanza 16, nasoma katika jina la Yesu. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Naona utukufu wa Mungu ukishaondoka, ile roho njema ikiondoka, lazima ije roho gani? Mbaya. Samuel akaanza kufanya vitu vibaya, anataka kumuua Daudi, anafanya mambo yasiyoeleweka, anakosea kosea hata kama hapendi kukosea, mpaka akachana hata nguo za Samuel kwa kulazimishia kwamba usiniache, tuongozane, maana ukiondoka itaonekana mimi Mungu ameniacha. Sasa nataka Mungu afoja. Kwa hiyo neema ya Mungu ikitoka, kinakuja kitu gani? Kibaya. Haleluya. Tazama sehemu ya pili. Israeli hawa walikuwa na utukufu wa Mungu. Kuna kipindi wakati wa kuhani Eli, utukufu wa Mungu ulikuwa bado upo. Lakini Eli huyu kwa sababu aliwaachilia watoto wake wafanye kazi madhabahuni, wakamsaliti, wakafanya kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Sasa hebu tusome Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12 mpaka wa 17. Muangalie mazambi hapa ambayo watoto wa Eli walikuwa wanafanya. Nasoma katika jina la Yesu. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yoyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadiri roho yako itakavyopenda, ndipo husema, sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, la hunipi, basi nitaitoa kwa nguvu. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu waliidharau sadaka ya Bwana. Haleluya. Hasa tuendelee mstari wa 22 mpaka wa 26. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema. Mnawakosea watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kwa nini Mungu aliruhusu watoto wa Eli, pamoja na kwamba Bwana amewaonya kupitia kinywa cha baba yao? Eli aliwaambia makosa, lakini hawakusikia.
Hawakusikia kwa sababu Mungu alikuwa anataka kufanya kuwaua. Ukiona mtu asikii maonyo, ujue ni Mungu anataka kumwadhibu yeye mwenyewe. Haleluya. Sasa nataka utazame kilichotokea ni nini kwenye Samueli wa kwanza 4:17 mpaka 22. Uone kilichotokea kwa sababu ya dhambi na kuvunja maagano. Nasoma katika jina la Yesu. Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele za Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa, maana alikuwa mzee tena mzito. Naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Haleluya. Hapa ilitokea vita kati ya Wafilisti na Waisraeli. Sasa kwa sababu ya makosa ya wale watoto wa kuhani Eli wanaoitwa Finehasi na Hofni, Mungu akawafanya ile vita wakashindwa na wakauawa. Sasa kuna mtu akapeleka habari kwa baba yao kwamba mzee Eli, watoto wako wamekufa vitani. Eli naye akaanguka kwenye kiti akavunjika shingo kwa sababu alikuwa mzito, naye akafa. Wakawa wamemponza nani? Babao. Na wameliponza sanduku la agano likatekwa na Wafilisti. Haleluya. Tuendelee sasa kidogo. Tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikiria. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Kwa hiyo huyu mke wa Finehasi ambaye ni mkwe wa kuhani Eli, aliposikia mume wake amekufa na mkwewe amekufa, na yeye alikuwa katika kujifungua, na yeye akafa wakati anazaa mtoto, na yule mtoto akasema, huyu mtoto mwiteni Ikabodi. Ikabodi maana yake utukufu wa Mungu umeondoka na sanduku la Mungu limetwaliwa. Hasa kama wewe unasikiaga neno Ikabodi, Ikabodi, ukisikia Ikabodi maana yake utukufu wa Mungu umeondoka. Haleluya. Kwa sababu gani? Ya dhambi na kutokushika maagano, au kwa sababu ya kuasi. Haleluya. Tunamalizia mtu mwingine ambaye alikuwa na utukufu wa Mungu sana, alafu utukufu wa Mungu wa nini ukaondoka. Huwa unaondoka ukikaa vibaya, inategemeana wewe mwenyewe umekaaje. Sasa Waamuzi 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tazama Samsoni nalo hili, utukufu wa Mungu ukaondoka. Haleluya. Waamuzi 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, alafu tutakwenda mstari wa 15 mpaka ule wa 21. Haleluya. Tazama tu hapa. Kitabu cha Waamuzi kiko baada ya Yoshua. Haleluya. Kitabu cha Waamuzi, ukimaliza Yoshua unakuta kitabu cha Waamuzi. Sasa sisi tutasoma Waamuzi 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu tutasoma ule wa 15 mpaka wa 21. Nasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Samsoni akaenda Gaza, Akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Mnasikia hiyo? Samson yule mwenye manguvu yule akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samson amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Walikuwa wanajua kabisa huyu Samson akitenda dhambi nguvu za Mungu zitamwacha. Walikuwa wanajua. Sasa wakasema huyu mtu kwa sababu ameingia usiku, tumvizie wakati wa mapambazuko, na wakafunga geti ili wambane pale kwenye geti wamuue. Mungu atusaidie sana. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku. Jamaa alikuwa na machale. Wao walisema watamvizia asubuhi, lenyewe nikasema mimi na machale, katikati ya usiku bila ondoka. Haleluya. Akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Unaona jamaa hili? Alipofika pale lango limefungwa geti zito, akaling'oa yote, akalibeba, akaenda nalo mpaka mlimani, akaenda kulitupa, akaenda zake. Hapo mtihani akawa amefanya nini? Kashinda pamoja na dhambi yake namba 1. Haleluya. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze, yani ambembeleze huyo Samson, kwa sababu si ameolewa na yeye, upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Na huyu mwanamke alikuwa pumbavu kweli kweli. Si angetafuta neno lingine. Sasa mimi Samson unaniambia kabisa niambie asili ya nguvu zako na namna utakavyoweza kufungwa na kuteswa. Siwezi kushtuka hapo. Sasa tazama, huyu jamaa ameambiwa kabisa, lakini tuone huko mbele anachukua hatua gani. Haleluya. Mstari wa 15 mpaka wa 21. Mnifunga mimi na kunitesa. Oh. Haya. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikafadhaika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Haleluya. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu, akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Haleluya. Hakujua kwamba baada ya kunyolewa Bwana amefanya nini? Amemwacha, maana alikuwa amelala magotini pa Delila. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Haleluya. Jamani, mnasikia Samson wa watu huyu? Hivi unaweza kusema siri kubwa namna hiyo? We ni mnadhiri wa Mungu, na hiyo nadhiri iliwekwa tangu ukiwa tumboni, na mwanamke ameshasema hivi, nguvu zako hizi ulizipata wapi? Tunawezaje kufanya zikaisha ili uteswe? Alafu unasema sasa hiki kitu sio kwa ajili ya Samson. Hawa watu waliwekwa ili si tuje tujifunze yaliyowapata baada ya kukosea. Sio kwamba walikosea, ni Mungu alipanga makusudi ili sisi tuwe macho. Haleluya. Sasa mwisho hapa tunaona kuna mambo matatu yanaweza kusababisha utukufu wa Mungu kufanya nini? Kuondoka. Sauli huyu aliponzwa na dhambi yake yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe alifanya dhambi. Huyu kuhani Eli aliponzwa na dhambi ya watoto wake Phineas na Hofni. Sadaka ya Mungu walikuwa wanakula kwa nguvu, alafu wanawakamata wanawake wanafanya nao mapenzi madhabahuni. Hofni na Phineas. Dhambi ya watoto ikamponza nani? Eli, akaanguka akafa, na utukufu wa Mungu ukaondoka kwa Israeli yote, na sanduku la agano likafanya likachukuliwa. Lakini Samsoni aliponzwa na mke wake Delila. Yeye amekuta mwanamke amemuoa, watu wakamwahidi pesa nyingi huyu Delila ili amsaliti Samson, ili utukufu wa Mungu fanye nini? Umwache. Na ukweli ikatokea. Kwa hiyo kama wewe una agano binafsi la Mungu, agano binafsi na nani? Na Mungu wako, jichunge sana na mke wako. Anaweza akatumika kufanya nini? Kukusaliti mbele za nani? Za Mungu, alafu ukaachwa na Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya familia, ni lazima uwajibike vizuri. Lakini ukigundua hiki ni kitu chako wewe binafsi na nani? Na Mungu, uwe macho sana na mke wako. Delila akamponza Samson na Mungu akamwacha, utukufu wa Mungu ukamwacha. Haleluya. Kwa hiyo tuwe macho ndugu zanguni. Utukufu wa Mungu au Mungu pamoja na mtu hivi ni wa thamani kuliko fedha, wa thamani kuliko chochote unachokipenda. Mungu ni wa maana kuliko chochote ambacho wewe unakiona cha nini? Cha maana. Kwa hiyo kufikia hapo, somo letu la utukufu wa Mungu pamoja na mtu linaisha. Hiki kitu ni cha thamani, huwa kinatunzwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kusema tumefikia kiwango, ila tujitahidi kushika maagano, tujitahidi kutenda haki, tujitahidi kudumisha upendo, ili utukufu wa Mungu kadiri tunavyofundishwa kila siku uongezeke, uongezeke, uongezeke. Na ukisha upata usikubali uondoke kirahisi kama Samson. Usikubali kabisa. Haleluya. Kwa hiyo kwa maneno haya, hebu sema hivi: E Mungu Baba, leo nimesikia tena somo jingine la chuo kikuu cha mbinguni linaloitwa utukufu wa Mungu pamoja na mimi. Kumbe yako masharti ambayo nikiyafuata, nikishika maagano, nikitenda haki, nikadumisha upendo, nitaupata. We Mungu utanipa uweza wako, utiisho wako, nguvu zako, mamlaka yako, moto wako, na we mwenyewe utakuwa pamoja na mimi ili kunisaidia niweze kushinda majaribu yote, na niweze kufanikiwa, na niweze kuishi bila magonjwa, na niweze kustawi, kufanikiwa, kuinuka, ili we Mungu upate kutukuzwa kupitia mimi. Lakini wewe umesema nikitenda dhambi au nisiposhika agano lako, utukufu wa Mungu Huwa unaondoka. Naomba unisaidie eneo hilo lisinipate mimi katika jina la Yesu. Na mimi nasema na nakiri kwa ulimi wangu kwamba utukufu wa Mungu hautaondoka kwangu kamwe. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Tuseme amen na tumshangilie Bwana. Haleluya.
Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikijd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/AmikiMinistries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma.